Kwa utakatifu wa maisha penye watawa. Mbona mshukuru Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwashamu Baba Askofu Stefano Lameck Musomba, askofu wetu wa jimbo letu jipya la Bagamoyo, Mheshimiwa sana Padre David Eliaona, facilitator wa mkutano wa masista, mama mkuu provincial wa province ya East Africa, Masista Karmeli wa misionari wa Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Ya, mimi sio MC wa kusema chochote siku ya leo mbele ya Baba Askofu. Tumsifu Yesu Kristo. Ya. Baba Askofu wakati anahubiri mambo mawili nayo. Wakati anahubiri akasema unapotengeneza juice pengine kwa kutumia chungwa inabidi uikamue vizuri, usije ukachanganya na maganda juice ikawa chungu. Nikakumbuka kuna sehemu nilienda juzi wakachanganya ile juice na maganda na ikachungu kweli kweli. Sasa Baba Askofu wakati anahubiri nikakumbuka ile ganda. Sasa dada mama zangu WAWATA, tuje hapa tufanye kitu tupate juice. Tumsifu Yesu Kristo. Ile juice tutafanya kitu kidogo tu. Kitu sio kitu kikubwa. WAWATA hamjawahi kuniangusha hata siku moja, parokia ya Boko. Na huwa najivunia, hebu mje hapa mbele wote. Ndio hivyo. Au ningekuwa kule parokiani ningesema tusimame kwa mchango wa pili ujenzi. Hatuko parokiani. Tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, tunda la kanisa hilo, kanisa hilo, tunda la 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 kanisa hilo. Unajua WAWATA parokia ya Boko najivunia sana, wala sio siri. Najivunia hata juzi alipokuja askofu mnifanya nikaenda kwa lala ramu starehe. Ramu starehe. Labda nimuite mwenyekiti. Hebu uje. Je, unakubali kukumbuka siku ya leo? Tumsifu Yesu. Haiwezekani eh? Basi namsimamisha baba askofu. Mnampa juisi ila alienda nini? Juisi ile yenyewe. Mimi nimekula ganda juzi. Tumsifu Yesu Kristo.
Ulikula ganda kwenye parokia ya Boko?
Sehemu fulani.
Itakuwa sio Boko.
Si. Baba askofu huja kwa zamani lakini. Sasa tujue WAWATA Boko. Wakiwa kwenye jumuiya ya masista wamefanya nini?
Najua WAWATA wa parokia ya Boko, Baba Askofu, wakialikwa mahali popote wanaalikika. Kwa hiyo naamini kabisa hata leo Sister Vestina ni mlezi wetu wa WAWATA. Ametualika. Kwa hiyo sisi tumeitika wito, tumekuja. Kwa hiyo WAWATA wenzangu, msiniangushe. Karibuni tumweke Baba Askofu wa jimbo letu jipya la Bagamoyo ajisikie nyumbani Boko, sababu wewe ndio mlezi wetu, umetufikisha ndio. Mama ndio ametulea akatufikisha hapa. Kwa hiyo tunajivunia kupata zawadi ya Sister Vestina katika parokia yetu. Sister Vestina, tunakushukuru sana. Tumeambiwa huko chini chini. Sasa alikuwa zawadi kwenye parokia yetu ya Boko, na sasa tunaendelea kuwa naye, lakini tumejifunza mengi kutoka kwako Sister Vestina kwa muda mfupi ambao umekaa na sisi, na tunamuomba Mama Bikira Maria na mama yetu Mama Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu na Mama wa Karmeli wakusindikize, waende na wewe pamoja katika majukumu haya mapya umepewa. Tunatarajia labda Baba Paroko atatupa siku ya kukaa na wewe. Kwa hiyo tunaisubiri kwa hamu, nafikiri ametusikia. Sisi tunapenda Baba Paroko atupe. Sisi tunajaribu kuchombeza chombeza kumwomba Baba Paroko kama atatupa nafasi hiyo. Kwa hiyo asante Baba Paroko. Kwa hiyo wamama WAWATA hata na wale wa baba ambao wako kule, unajua palipo na WAWATA hata uwaka upo. Hakuna WAWATA bila waka. Kwa hiyo hata waka wale ambao mpo huku, njooni muungane na sisi leo pamoja na Sister Vestina na masista wetu. Karibuni sana WAWATA. Wanakwaya, tunaomba wimbo mzuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Nao ametoa 80 kwa kuungana na pia. Na mimi kama kiongozi pia wa parokia, na mimi nitachangia 200,000 huko.
Hapa mimi mwenyekiti wa WAWATA wa parokia ya Boko nitachanga 200,000. Tutajumlisha hapo 200,000 ya Baba Paroko na ya kwako. Kwa tuna 400,000 sofa.
Asante. Asante sana. Isipofika milioni 1 Sister Vestina apate nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pamoja na hayo yote, kiasi chochote kitakachopatikana kwenye wakati wanahesabu, Tutapambana mpaka Baba Askofu aondoke na milioni 1. Shukrani.